Wengine hawana adabu, wamechukua mpaka wamechukua pasta. Naongea.
Kwa nini unyang'anywe mchumba yako? Kwa nini unyang'anywe bwana yako? Usiniambie mambo ya mpango wa kando. Stop nonsense.
Nyinyi wadada, msifikirie wale wanaocheka na nyinyi wakija kuwatembelea kwa ndoa ni marafiki. Hakuna mwanamke mrembo anaweza kukupa raha dunia hii. Hakuna. Nywele nzuri ni gharama, mafuta mazuri ni gharama. Na ninakushauri mwanaume mwenzangu, hakuna mwanamke mrembo, wanawake wote wanafanana. Hizo vitu unazofikiria ni urembo ziko kwa maduka tu. Nenda ukamnunulie mke wako, aweke hapa, aweke eye pencil, aweke hizi ufagio, apake mdomo ni kama amekunywa damu za watu, avae skati inafika hapa, avae tumbo kat, hata akiamua kutembea uchi ni wako, heri ni wako. Lakini yule mwingine tafadhali, ni moto mwingine itakuchoma huko. Hiyo nywele inayokuchanganya akili mpaka ikafunika jicho moja ni ya dukani, si yake. Ni mkia wa farasi, na niko na farasi kule Mombasa. Hiyo si urembo, sikufichi. Na kushauri for free. Hata ukiona mdomo wake inameremeta iko laini, na kushauri tu. Hata hapa Kendu Bay ziko, ingia hapo, mwambie mke wako nenda saloon, mpe pesa. Wewe umenyima mke wako pesa, unamwambia nenda uchunge ng'ombe, na unataka awe mrembo. Atakuwa mrembo saa ngapi? Na mkono wake inakaa ni kama amekanyaga ndovu ama ndovu imemkanyaga. Wewe uko mjini, umeacha mke wako analima hapa, na unataka awe mrembo, atakuwa mrembo vipi? Umekutana na msichana mwingine huko mtaani, unamuona ni mzuri, nguo haumpi mke wako pesa anunue. Hata nguo ambazo amebaki nazo zimeraruka raruka, akitoa ya juu akabaki na hiyo nyingine imechakaa. Na unataka huyu mke wako aonekane mrembo, atakuwa mrembo wapi? Pesa umwachii. Ulimwachia 100 jana, mpango wa kando umempa 500. Ninawaambia, lakini nyinyi pia baadhi yenu mmechukua mabwana za watu. Wengine hawana adabu, wamechukua mpaka wamechukua pasta. Naongea ukweli, lakini unajua sijaanza kuhubiri, nilikuwa najibu mtu mkaingia hapo. Hakuna vile Pastor Sarah atakuwa mrembo nikiwa mimi ninavaa hivi na yeye simpi pesa ya kujirembesha. Ninakushauri ndugu yangu, ukitaka kuishi miaka mingi na ufurahie ndoa yako, mke wako awe kipochi chako. Tembea naye, ishi naye, nenda naye dukani, mnunulie mavazi, mafuta ya maana. Nyinyi wanaume pigeni makofi bwana, kwani kuna shida gani? Nyinyi wadada, msifikirie wale wanaocheka na nyinyi wakija kuwatembelea kwa ndoa ni marafiki. Wengine wanacheka na wewe na anajua alichompangia mumeo. Wewe hujui kwamba kuna watu walipokonya marafiki zao ndoa. Hujui kuna watu waliopokonya dada zao, blood sisters, ndoa. Si wako. Leo wabumburushwe na wang'olewe meno. Nipe kamera. Ikiwa umempokonya rafiki yako ndoa, hata kama hayuko hapa, hata dadako, leo utendewe kitendo hujawahi tendewa wewe.